Vyombo vya majini vinavyotembea majini ambavyo ni vyombo vya usafirishaji wa mizigo huko maziwani au baharini, lakini pia vyombo vya usafirishaji abiria na vyombo vya uvuvi. Kwa hiyo tulichokuja kuongea nao ni kuhusu kuwapa fursa ya bima hii ambayo tumeileta, inaitwa Nanga Bima. Nanga Bima ni bima ambayo inatoa fidia ya hasara zitokanazo na ajali zinazotokea katika njia zetu za maji kwa ajili ya hivi vyombo vya majini, ambazo hasara hizi zinaweza zikawa ni ajali za kawaida za vyombo kugongana, au zinaweza kuwa hasara za moto, au zinaweza kuwa ni hasara za chombo kuzama, na pia hata kwenye mizigo kuzama, kuharibika, au hata abiria kuzama, kupoteza maisha. Kwa hiyo tumeleta bima hii ya Nanga Bima ili kuweza kusaidia basi hii majanga kama haya yawe pia na fidia. Na sisi tofauti na wengine tunatoa bima hii, huduma hii ya bima kwa maboti ambayo ni ya kawaida kabisa, haya ya mbao ambayo ndio yako mengi katika ukanda huu wetu wa kanda ya Ziwa.
Tuliangalia opportunity iliyopo kwenye maziwa. Unajua bima nyingi au kampuni nyingi za insurance zimekuwa zikijikita kama ulivyokuwa unadai kwamba mabarabarani, manyumba na nini, lakini hawa wenzetu wavuvi walikuwa kama wamesahaulika. Ni kweli ni riski iliyoko ziwani ni kubwa, na ndio maana kampuni nyingi za insurance zina escape haya mambo, lakini Heritage tulichokifanya, hatukufikiria upande wa biashara, tulifikiria upande wa nini, wa huduma. Sasa huduma unapoitoa uangalie unaingiza kiasi gani, ila unachotakiwa kutoa at least umsaidie yule Mtanzania mmoja mmoja mwenye kile chombo ili aweze kuwa na nini, na amani. Unajua hawa wavuvi wana familia na kuna watu wanawategemea. Leo ukisikia mvuvi chombo chake kimezama ndani ya maji, it means kuna watu zaidi ya 50 huku nyuma umewafanyaje? Sasa lengo la kuja na hii Nanga Bima, Heritage kama Heritage, tumekuja kuwapa peace of mind, amani ya moyo, ili wanapokuwa wanafanya biashara zao wawe na amani kwamba hichi chombo kiko majini, lakini mimi kama mimi najua chombo changu kina bima na itanisaidia katika matatizo.
Sisi tunashukuru kwa ujio wa hawa Nangabima, kwani hii huduma tulikuwa tunaililia siku nyingi na tulikuwa tujaweza kuipata, lakini Mungu si Asumani, leo amewaleta Nangabima. Wanasema watafanya bima kwenye vyombo vyetu vilivyotengenezwa kwa mbao na pia kwa chuma. Watatupa bima wakati tunapopata ajali na mambo mengine. Sisi tunashukuru sana na tumewapokea kwa mikono miwili, na ndio maana unaona hata Star TV pia nimeenda kuzungumza, lakini sisi tunawashukuru sana na tunawaombea kwa Mungu awabariki, waendelee kuwa na sisi.